Mtu akiwa amezawa ameleta kheri, siku ya kuzaliwa kwake hufurahikiwa. Umeelewa? Mtu yoyote kuzawa kwake kawa ni kheri kwa binadamu, hufurahikiwa. Je, ikiwa binadamu wote wamepata kheri, hufanywa vipi mtu ule? Ni haramu kufurahikia. Ikiwa watu wanufaika kidogo, ni uzuri tufurahikie mazazi yake. Je, ikiwa binadamu wote wamefurahika, hafai kwamba salamu alayhi? Ndio pale asalamu alayka zaina al-anbiya, assalamu alayka atqal afiya, assalamu alayka min rabbi samai. Sababu ametunufaisha sote, na ndio sharia ya Kiislamu. Salamun ala Nuh fil alamin, salamun ala ali Yasin, salamun ala Musa Harun, salamu. Sasa huyu wetu sisi hafai kwamba salamun ala Muhammad? Jamani, amefanya kosa gani? Kosa lake hata maskini hafai hata kuambia salamu. Tukiambia salamu haifai, bidaa hiyo, shirki. Ametudhuru au ametunufaisha? Wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu, wengine siku ya kufa kwao, sababu wengine hatuwajui kuwa na nafuu mpaka siku ya kufa. Wenzao kama kawaida ni watu wako hapa hapa, hucheza hukimbia, lakini baadaye akawa ni adhim, kafanya mambo kwa ukoo wa umma, basi siku ya kufa naye habari salamu. Wengine hatuwajua daraja yao mpaka yawma yubathu hayya, tutapokuwa wamewekwa katika mafarasi ndio kupelekwa peponi. Salamu ni mahala patatu, yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yubathu hayya. Ama mtume zote zake salamu, sababu yawma wulida ilikuwa ni mkubwa, huwa kabla dhaka wa yawma dhaka wa baada dhaka Muhammad. Yule mwana mtume anambia huwa kabla dhaka, mtume kabla ya kuja, wa yawma dhaka, na siku ya kuja, wa baada dhaka, na baada ya kuondoka.
Allahumma salli.
Ni Muhammad ashukuriwa tu, kabla hajakuja ashukuriwa, na wakati alipokuja alishukuriwa, na siku alipoondoka alishukuriwa. Sasa mwenye kushukuriwa hatajwi au hutajwa kwa nafsi ya Qur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika. Hebu niambie ni neema gani uliopewa kuliko Muhammad zaidi katika neema zote uliopewa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni Muislamu, ni neema gani ambayo kwamba hutaki iondoke? Hutaki ukose gari? Hutaki ukose nyumba? Au hutaki ukose imani? Aliyokupa imani ni nani? Sasa wewe alikupa imani huwezi kuambia salamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambia ndani ya sala, na sala haibatiliki. Ijmaa ya wanazuoni, ukimkhutubu makhluki ndani ya sala, sala yako ni batil. Ukimkhutubu mtume ndani ya sala, sala yako sahihi. Ukimkhutubu makhluki yoyote, sala ni batil. Ukimkhutubu mtume, sala yako sahihi. Na lazima ukhutubu asalamu alayka ayuha nabiyyu, tena alayka na ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusinyimwe haki za mtume.